Aisha, Aisha, Aisha.
My name.
Yaani kuita kote huko ndo nakuja kuitikia huko.
Au unasemaje? Unasemaje bwana Madevu?
Lakini wewe Aisha, wewe una matatizo gani na mimi? Eh? Mimi kibaya kipi nimekifanya? Mimi nimekuita kabisa kwa upendo kabisa pa Aisha, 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 mtu anaenda kuitikia huko. Nimekukosea nini? Eh?
Una kingine au yale yale ya kila siku? Unanichelewesha. Una kingine au yale yale ya kila siku?
Yaani kuna muda mwingine hata mtu ukitaka kuongea kitu kingine, kitu kizuri unashindwa hata kuongea kwa sababu muda wote ni ukali tu. Eh? Yaani mpaka na sasa kwa mfano kama hapo nimekukosea nini? Unajua mimi nataka nikwambie nini? Au unajua huko unakoenda ni salama au sio salama?
Mm. Ah. Umekuwa hapo sijamii hapa mtaani. Unajua usalama wangu mimi. Au shida gani? Mm.
Basi samahani, mimi na shida na wewe.
Mm. Utakuwa na shida gani kwa sababu yako yale yale? Una shida gani? Una kazi. Ah, nakusikiliza shida yako.
Sasa ndo umesema mbali huko.
Wewe, kama kwenye japo ndio upuzi wako. Takukomesha. Mhm.
Hivi Aisha,
Mm.
wewe hasa kitu nilichokukosea mimi ni nini? Yaani cha kusema kwamba kila ninachotaka kuongea kwako ni kibaya. Kila ninachotaka kukwambia unanidharau. Yaani mimi nimekukosea nini? Au mimi sifai kuwa na mwanamke hapa mtaani?
Unafaa sasa. Ila sio kwa mimi. Mm.
Kwa sababu mimi hapa labda sina muonekano wa kuwa na wewe, sina sijui labda sijui sina, yaani sijui hata niseme nini. Eh?
Yaani kwa hiyo uchumi ni muonekano tu. Sawa, muonekano unao, lakini sio kwa mimi. Mimi na wewe hatumechi. Mm.
Sawa, lakini kuna muda mwingine mtu anatakiwa umsikilize kwa sababu sio kila siku mtu ataongea kile kile. Eh, kuna muda mwingine mtu anaweza akaongea kitu kingine. Kuna muda mwingine mtu labda anaweza akaachana na mambo yote akaja akafanya mambo mengine. Kwa hiyo unaweza au labda nitaka kukustua labda huko kuna ajali au labda kuna nini kimetokea.
Leo kwani una mangine? Una mangine leo?
Kwa hiyo unahisi ninavyoongea siwezi kubadilika, labda nitakuwa tu vile vile.
Nakuuliza, leo una mangine? Mm.
Maisha
Mm.
hata kama sawa, hata kama sasa hivi ndio hivyo mchongo pesa, watu wengine hatuna pesa za hivyo, lakini tulikuwa tunaweza kupambana na kuweza
Mm. Oh. Mm.
kuhangaika taratibu taratibu, lakini sio mbaya. Ila mimi sikukuitia hayo unayowaza, mimi sikukuitia unayowaza, mimi nilikuwa nakuitia issue nyingine, lakini sema tu kitu kingine nataka nikwambie ni kwamba hata kama kuna muda mwingine hauhitaji maneno yangu kuyasikia, ila mara chache, mara moja moja msikilize mtu, inawezekana kuna kitu anataka kukuokoa.
Au umeniita nini? Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu ulivyokuwa unapita, mimi nimetoka huko, haujui kilichotokea huko.
Mm.
Sasa mimi nimekuita hapa, inatakiwa
Sikia. Yaani niambie umeniita nini?
hivi. Kuna issue fulani hivi nilikuwa nataka ni nani nikuagize.
Wewe unaagiza nini?
Eh. Sasa mbona unaniuliza hivyo? Mimi sifai tena kuagiza.
Ah.
Ila Aisha, hizo dharau zako
Kama kweli.
sawa bana, haina shida.
Mm.
Wewe endelea kunidharau, ila sikia, mimi nilikuwa nataka nikuagize kwa rafiki yako pale, kwa sababu mimi pale nimeshindwa kuna nini, nimeshindwa kuenda pale. Kwa hiyo wewe ulikuwa na uwepesi wa kwenda. Sasa kuna mzigo wake upo pale nyumbani, nilikuwa nataka nimchukulie pale umpelekee.
Mm. Rafiki yangu mimi.
Eh, si ule zama ya kuna nani, kuna mzigo fulani hivi nilikuwa nimenaniu, alikuwa ameniomba kwa nikamwambia sipo, baadaye nitakuletea. Sasa nimepita pale kwa unaona watu wengi leo. Sasa nikajisikia hata vibaya kumstua. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba nikupe umpelekee, mimi nitampigia tu simu, nitaambia Aisha anao mzigo wako.
Kwanza wewe unakwambia nige mzigo nimpelekee Zama. Mzigo gani kwanza?
Yeye alinani, alikuwa tu na shida, alikuwa na shida akaniambia mgee, alikuwa na shida na 50,000.
Mm.
Nikamwambia sipo, nitakugea jioni. Umeona, sasa nimepita pale watu kibao kwao, nimeshindwa hata kumstua.
Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe nikupe, mimi nitampigia simu naambia mzigo wako unaoisha.
Yaani wewe na Zama mmekaa kaa vipi mbango na kwamba na hela? Kumbe Zama ni mshenzi vile.
Ah, mimi kiukweli kabisa sio mshenzi Zama.
Ehe.
Mimi hapa niliongea na Zama nikamtongoza nini, tukakubaliana nini, kila kitu kawa fresh na nini. Mwisho wa siku akaniambia ana shida na hii pesa. Kwa sababu ninayo siwezi kumnyima.
Umefanyaje? Wewe umefanyaje?
Nimemtongoza.
Wewe. Umefanyaje wewe?
Sasa nimeongea naye kila kitu ilikuwa tu fresh.
Hivi kumbe wewe mbwa eh?
Sikia nikwambie.
Kumbe ni mshenzi hivyo. Yaani unanitongoza mimi. Nazama tena.
Wewe nimekutongoza si umenikatalia? Kwani Zama anajua kama mimi na wewe tumetongozana? Zama yeye hajui. Wewe umenikatalia, alafu sisi bado hatujakuwa wapenzi. Ila nimekutongoza tu, nimetest bahati yangu imekataliwa, basi nimeenda kwa Zama, Zama kanikubalia. Kwa nilikuwa naomba umbebee ule mzigo umpelekee pale kwao, tatizo liko wapi?
Kusema kukubalia
Na ndio maana nampa hii hela kwa sababu kanikubalia na ameniambia ana shida sana kusaidia kumsaidia mtu wangu.
na mpenzi wako Zama.
Ndio tumeingia kwenye mapenzi hivi.
Ushafanya bado?
Bado bado, lakini tupo kwenye process kwa sababu na yeye nimeona kama ana moyo hivi na anaelekea. Kwa hiyo ndio maana akaniambia shida zake, nikaona basi sio mbaya kwa sababu mtu anayekupa support na wewe unasapotiana. Kwa hiyo nikaona sio kesi wewe, kwa sababu hatujagombana wala hatujawahi kufanya chochote, nikaona sio swala, kwa sababu rafiki yako mimi nitakuwa tu shemeji, na ndio maana nimekuamini, nataka nikupe huo mzigo umpelekee pale.
Sitaki.
Si rafiki yako yule?
Sitaki. Mimi nilikuwa nakutania tu.
Uko unanitania nini?
Nilikuwa nakutania.
Uko unanitania vipi?
Nakutaka.
Ah, sasa hapa mimi sasa tayari utakuwa unanichanganya kwa sababu mimi tayari Zama kisha nikubalia. Sasa nikiwa na wewe tena itakuwa sio.
Lakini sijafanya.
Ya, hata kama lakini sasa tayari tumesha nani uko sasa kiniona tena niko na wewe. Unajua wewe
We. Siendi, sipeleki na nikitoka hapa ninakwenda na kumchamba. Mara utaniangalia sura yake. Ndevu zake. Hata ushirikiano.
sasa sasa
Umekalia umalaya tu. Una taibu. Unajua kama rafiki yangu yule.
sasa sasa tumefanya mimi na wewe kitu chochote?
Hata kama hujafanya umenitaka wewe.
Sasa kama nimekutaka wewe umenikataa, sasa mimi nifanyeje?
Mimi sijakukataa.
Hapa mimi bwana, sasa hapo kuna niko mwacha Zama hapa itakuwa ngumu kwa sababu Zama hataja nani. Zama hataja niambia mambo mabaya. Zama nilipomuelekeza akanielewa tu haraka. Na jinsi anavyoonekana Zama ana upendo wa kweli. Kweli kabisa. Yeah. Kwa hiyo kama hutaki kumpelekea basi mimi nitamtumia hata kwenye simu kwa sababu nilikuwa sitaki tu masuala ya makato makato, lakini hakuna namna. Au kama vipi hata baadaye nitamcheki kama akiwa yuko free pale na nitamletea.
Nitakukomesha na Zama wako.
God have mercy upon us.